Sikutaka hata kupumzika kaka.
Kama uje moja kwa moja.
Kaka hajataka kukandwa kandwa.
Kutoka field mpaka mjengoni. Ah, sema nimewamisi ndugu zangu.
Awe.
Sasa kuna siku moja ukuwepo hapa tukawa tumeona katika mikoa ambayo inaongoza kwenye unyanyasaji wa kingono, wa kijinsia. Tukaiona Tanga kaka. Watu wakasema jamani, Tanga huko tumesema ikozaliwa mapenzi. Ukuwepo kaka. Lakini ndo nakupa hiyo Tanga mpo katika historia Mbusha.
Mgeni hata hajafika kaka, kwa utuo umpokee na maneno mizito.
Tanga kaka ipo.
Ali vipi?
Tuko vizuri kabisa, Mungu ni mwema.
Tumekumisi?
Nami pia ndugu zangu nimewamisi sana sana.
Tete tete.
Atete atete zipo nyingi sana, nafikiri tutapata wasaa panapo hayo na uzima kesho kuyazungumza mengi mno, kwa sababu tuko tayari na bingwa Bwana Dotto Magari, tumpe nafasi, lakini mimi na nyinyi kesho tutayazungumza mengi sana.
Aha. Mambo ya mgeni njoo mwenyeji apone.
Ah, kabisa, na mtapona. Kaeni vizuri na mimi.
Halo.
Ngoja tusubiri out.
Sawa sawa, kama alivyosema Ali Kashmir karejea, yuko bora kabisa, katoka field straight mpaka studio kwa ajili ya, kwa sababu katumisi of course.
Oh yes.
Lakini pia akadokeza kuhusiana na tuko tayari na Dotto Magari ambayo tutaenda kuzungumza naye sasa hivi kujua mengi ambayo kiukweli naamini watu wengi pia wanatamani kuyafahamu kutoka kwake. Moja kati ya brand influencer wakubwa nchini kwa sasa, anaifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na kujenga imani kwa vijana kwa kumbe inawezekana. Mwenyewe anakuambia mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo, lakini hapo mbona kama naona funguo ya gari tu ndugu yangu Dotto. Ipo hapo.
Sasa mimi si dalali au mbea tu.
Sawa, hapa ipo, ipo, ipo.
Kazi yangu usijui.
Hapa ipo. Nazijua, anasema hapa ipo.
Sasa ndo nini?
Ah, sasa maana tena ukisikia mtoto wa mama Kizimkazi.
Saizi ujue watu wanaishi kwa amani. Hivi vitu havitakiwi. Hivi vitu vitatakiwa unapokuwa labda usiku unarudi kwako, sawa bwana, au uko sehemu unasafiri. Lakini hivi vitu kwa hapa kwetu sisi tuna amani, vya nini?
Karibu sana Dotto.
Asante.
Habari ya hivi, last time tulikuwa Kizimkazi mwezi wa ngapi?
Kizimkazi ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mwezi wa 9, wa 7? Kweli? Wa 7 wa 8?
Kama 7 wa 8 hivyo, wa 9.
Okay. Tasoka mwezi huo Dotto.
Salama bibia, kwema.
Safi, kazi ilipigwa sana ikapigika Kizimkazi na finally tukarejea Dar es Salaam mjini.
Kazi ni nzuri imefanyika, watu ni wengi. Watu ni wengi sana walikuwepo. Watu ni wengi kutoka mataifa mbalimbali.
Moja kati ya ma influencer wakubwa kwa sasa, nafikiri Dotto Magari umebadili vitu vingi sana kwenye game, hasa ya mabalozi kwa maana ya ambassadors, lakini pia kwa watu wenye ushawishi wa kwenye bidhaa kwa maana ya influencers. Zamani ulikuwa unasikia hii hapa inabidi aje mtu fulani afanye kitu fulani, so mtu fulani zakafanya. Lakini Dotto Magari umeweza kuvuka huo mstari na umebadili vitu vingi. Mtaani watu wengi wanatamani kuwa kama wewe. Pengine labda unakumbuka, mimi binafsi naanza kuona kwenye clip zile zinaenda. Hivi brother, unakumbuka clip yako ya kwanza ambayo ilikutambulisha sasa kwamba imeenda? Kwamba hii sasa imeenda ndio ikakuweka Dotto Magari ambaye leo tunamuona hapa. Na nani alikushoot hiyo clip?
Bwana, watafuta maneno na ulimwengu. Mtoto wa kawaida. Si unajua hivi vitu havinaga mwenyewe. Unajua kazi za kushuti au mtu kuongea havina elimu. Kwa unaweza tu ukaongea umekaa mtaani akatokea tu msela wako akakushuti basi kaenda mjini. Havina si kusema nani ndo alifanya mpaka iwe hivyo. Na ndio ulikuwa unataka kuja huko. Hii mtu yoyote tu. Na mimi nishamsahau hata sijui nani.
Lakini ukaona ngoma inaenda ukaona hiki kitu.
Yaani hata simjui nani alirekodi.
Sawa brother, moja kati ya vitu ambavyo watu wakipita mtandaoni Dotto Magari atazungumzia wasomi. Bana wasomi, bana wasomi, mambo yenu wasomi hivi wasomi vile. Unaongea kiutani lakini ina maana kubwa sana kwa maana ya mfumo mzima wa elimu, kwamba kuna watu wamesoma sana lakini maisha ya kawaida, ama kuna watu ambao wamesoma lakini hawana sehemu ya tobo halijapatikana. Ile ni maana kubwa sana. Lakini Dotto Magari ana mtoto ama ana watoto ambao pia wenyewe watapita kwenye hii mifumo ya elimu. Kama baba hivi Dotto, unatamani mwanao awe na madigrii hayo, kuna namna ambavyo unatamani mfumo ukae sawa ili tuwe na wasomi wenye tija?
Hamna, mimi mwenyewe natamani hata sasa hivi ningepelekwa darasani ningesoma. Kwa hiyo siongei, labda naongea kwa kumaanisha naipenda elimu. Kwa hiyo ninavyoiongelea vile naumia kwa sababu sijaijua.
Ningeijua hata nisingeizungumzia. Kwa hiyo najitahidi kweli niijue elimu. Na wasomi nawapenda. Wasomi si ndio wananisomesha mwanangu. Si unamuona anaongea Kiingereza. Wasomi si ndio walotuajiri. Wasomi si ndio wanatuambia tuamke saa 12, tuamke saa ngapi? Sasa kwa nini niwachukie wasomi? Yaani wasomi mimi nawapenda. Wazungu wanakwambia una nini nyinyi wasomi? Yaani
Our education is the key of life.
Moralize you na nini what this fashion, jamani.
Umo umo Dotto.
Hebu mwalimu aje jamani, tugane nusu ulimwengu tajiri.
Ikitokea leo hii kuna mtu anasema mimi nataka nikae chini na Dr. Magari, kama yuko tayari aingie darasani, niko tayari kumsomesha. Sema kitu gani ambacho nataka ujisomee?
Nasoma. Nijue hichi kilugha kinachofanya mimi wananisema kila saa.
Shida yako nataka ujue Kiingereza.
Kwa sababu ukishajua Kiingereza vingine utavijua. Kwani kuna wengine hawajasoma lakini kile Kiingereza kinawafanya waonekane wamesoma.
Kwa vile
Sijui unanielewa? Unajua nyie mmeenda darasani mpaka mmeniita hapa.
Ni kweli.
Sijui mmenielewa? Yaani nyote mnanichangia.
Na tunakusikiliza wewe.
Nyie ni wasomi ujue. Kwa hiyo
Na ukikaa nyumbani, kwa sababu umesema mwanao anazungumza Kiingereza. Kuna wakati mnapiga story.
Ananifahamisha baba, kama yule wa kwanza ananiambia hapa baba umekosea hivi, umeandika hivi. Na yule mwanangu wa kwanza nilofanana naye. Yule ananielesha vitu vingi. Na yuko darasa la 6 sijui. Kwa hiyo nafurahi. Na anajua kabisa babake kama matuta. Sijui umenielewa? Si mkubwa yule, tunaelewana, anajua faza matuta.
Yes.
Dotto Magari anaonekana anafahamu vitu vingi sana. Ukiachilia the way ambavyo ukizungumza unawaburudisha watu, watu wanapenda wanachokifanya, lakini inaonekana Dotto Magari anaijua shule dunia. Dunia imekufundisha nini?
Yaani sijakuelewa wewe. Unajue msomi wewe. Yaani umeongea eti anaijua shule dunia. Hebu rudia tena.
Elimu dunia.
Unaijua sana shule dunia, yani elimu dunia.
Elimu dunia ni elimu ya mitaani.
Yes.
Sasa ngoja nikwambie, unajua kuna elimu yenu hiyo mnaita hiyo ya kisasa na elimu dunia. Kwa hiyo tunapishana. Unajikuta yule mwenye elimu ya mtaani anaweza sana kushinda yule alokaa darasani. Sababu mimi vitu vingi sana niko navyo mitaani. Wewe vitu vingi uko navyo darasani vya kujua baadaye itakuja kuwa nini. Mimi navijua vya sasa. Sio mimi, ndio maana mimi nina elimu dunia, wewe una elimu yako ya kisasa.
Kuna namna dunia imemfanya Dotto amekuwa imara hivi tunavyomuona sasa hivi.
Yaani nini?
Dunia imekufanya umekuwa imara tunavyokuona sasa hivi.
Kwa nini dunia nifanye imekuwa imara?
Ndio maana nakuuliza kuna namna dunia imekufunza.
Yaani mimi maisha nilokuwa nayo haya tayari niko darasani. Unaona tayari umeniita. Yaani vitu unavyoniuliza kama vile uko na msomi mwenzio. Sio, unanielewa?
Yaani kwa maana kwa hoja yake sasa ni kwamba kuna elimu duni ambayo sasa tunaipata huku mtaani, kwamba mtu anapambana na maisha kwamba okay, hapa nifanye hivi, nipambane niingie huku vitu viende. Sasa elimu duni, yani vile ambavyo mitaa uliotokea Dotto, kwa sababu kuna baadhi ya clip zako unazungumza bwana, watu tumetoka mbali, tumepitia hivi, tumepitia hivi.
Sasa si ndio hiyo elimu ya mtaani?
Ndio hiyo sasa.
Na ndio hiyo niliwazidi wasomi kama nyinyi.
Ndio,
Kwa sababu nimepambana sana mtaani. Mimi sijatokea katika kujulikana darasani. Ndio labda ananiuliza huyo binti hivyo.
Ndio hiyo sasa ndo swali.
Mimi sijatokea kujulikana darasani, nimetokea kujulikana mtaani kwa vile nilivyokuwa naiendesha elimu yangu dunia ya mtaani. Ujue maisha mtaani tayari pale uko darasa kama umesoma Ulaya. Changamoto ni nyingi sana mpaka linaingia giza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sio umenielewa?
Kabisa kabisa.
Hivi sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Yaani elimu yetu sisi dunia tushazoea ukilala yani unaamshwa kwa maneno mwenyewe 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 mwenyewe. Tayari hapo saa 12 watu wameanza hapo. Mwenyewe mwenyewe mwenyewe, unafungua pazia, mbona mwenyewe mwenyewe nyingi hizi? Mwenyewe mwenyewe. Ukichungulia unaona hata huyu naye mwenyewe mwenyewe, unarudisha kipazia. Ndio elimu ya mtaani, ushaamka tena. Yaani umeamka na zonge la watu majirani. Lakini tena kukaa sawa, unaangalia wapi uanze nako. Sijui umenielewa?
Ndio.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Kuliko wewe tayari muda mwingi uko kwenye darasa, uko kwenye ubao. Yaani kuna vitu unataka kuvijua sio vya sasa, vya baadaye. Mimi nataka kuvijua vya sasa hivi. Kwa hiyo tuko tofauti sana. Hivi sio unanielewa?
Kabisa. Kabisa.
Yaani wewe ukishaamka tu unawahi darasani, unaenda kutaka kuvijua vya baadaye, sio vya sasa hivi.
Kabisa. Hiyo nimekuelewa vizuri kabisa. Na pengine labda sasa kwa hichi ambacho umekizungumzia, jioni tarehe 1, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Manake maisha ni mtu unaamka ndio utajua wewe yani pakikucha huko tunafanyaje ili siku iweze kwenda.
Tofauti na wewe uliosoma, unajua kabisa tarehe 25, tarehe 20 ngapi kuna kitu nakutana nacho, iwe isiwe ni lazima nikutane nacho.
Ile mitaa sasa ambayo imemkuza Dotto Magari, ama mitaa ambayo ameishi, ambayo hiyo ya mapambano mpaka kufikia ambapo amefika leo hii. Kuna namna wengine wakishapata pa kupitia Mwenyezi Mungu akileta riziki huwa wanaondoka kabisa kwenye hiyo mitaa, wanaachana kabisa na watu wa hiyo mitaa. Doto,
Ngoja nikwambie iko hivi. Unaniona mimi? Mimi siwezi kusema nimetoka kwenye mitaa, ndio maisha nilokulia nayo. Kwa hiyo wale watu lazima nikutane nao tu. Si wananiona kwenye mitandao, rafiki yetu kwa tunashinda naye hapa. Sawa bwana. Tunamtafuta mtu sio kwa tuna hadi naye tunamsubiri. Yule pale sasa hivi kawa hivi. Kwa hiyo kutwa lazima nikutane nao, wananifuata ofisini hivi hivi. Kwa hiyo siwezi kusema naachana nao. Ukisema naachana nao ni uongo.
Uongo ndio.
Utakuwa wewe muoga na maisha. Kwa nini leo uko huku afu wale uwatenge? Wale uko nao. Na wale hata ukiwa nao huwezi kuambia eti badilika. Yaani unaenda nao vile vile za asubuhi salama bwana, naomba 10 umewapa, naomba 5 umewapa. Si tena wewe kubadilika maisha yako wewe uwe walimu kwa mwingine. Usiwape watu kero ya kidunia. Labda leo nikwambieni nyinyi mnaoniangalia hapa tuko live ujue.
Ndio.
Yaani siku zote unapofanikiwa kimaisha isiwe kero kwa wenzio. Eti ukirudi yale maisha uliokuwepo zamani, ukifika pale unaanza tu wewe, kwani unakuwa hayatakiwi.
Acha hizo bana. Usiwe rafu sijui nini.
Hayatakiwi. Nenda nao vile vile za saizi salama.
Naomba 5,000 bana hii hapa.
Wale wakuta nao na endelea nayo. Naomba 5,000 sio sigara bwege umejifanya hivyo maisha yameenda. Sio naomba nikale shika. Eti sio wewe tena baadaye baada ya kutoa hela yako kwanza hata mkono hujaingia unaanza. Maisha yako hivyo utagombana nao na watakuchukia. Kila mtu anajinasua mwenyewe. Sio umenielewa?
Kabisa nakuelewa.
Unajua hapa tuko vitani ujue.
Kabisa.
Unajua mpaka mtu unafungua mlango wako, unapokelewa nyumbani kwako, tayari umeshinda vita.
Kabisa.
Watu wanakusubiria ukirudi baba karudi. Hata kama una mtoto lakini fulani karudi mwenzio anakupokea mlangoni, tayari vita ushaiweza.
Karudi, rudi salama.
Umerudi salama. Kuanzia saa 12 mpaka saa 12 umerudi kama ulivyoondoka kwako. Tayari pale vita ushaiweza.
Vita umeweza. Una riziki una lakini ushaweza.
Kwa hiyo si tena leo wewe kufanikiwa kwako, kupokelewa kwako, uambie wenzio kila saa uwape kero, badilikeni. Wewe ulibadilika hivyo?
Hapana.
Sasa na kwa nini umwambie badilika kama wewe unajua tayari ushaweza? Mchukue kaishi naye. Mpe geto, ukiamka vaa moka naye mpe moka, vaa suruali ya kubana naye vaa kumpe ya kubana. Tuone kama badiliki. Lakini sema badiliko yako ya maneno ya kutaka sifa kwenye jamii. Ujue kuna watu bado hawana common sense, some people day, You know, yes.
Yeah. Come on.
Umo umo.
Si unanielewa?
Nakuelewa Doto.
Ndio maana wasomi mimi kiasi kuna tofauti nao. Yaani elimu yake inakuwa tena yeye kashakuwa mshauri wa watu kwenye magenge au makundi. Haya iko hivyo elimu. Elimu yako wewe pambana nayo. Watoto wale nyumbani, ukae nyumba nzuri, uishi maisha mazuri, basi ndio elimu. Elimu si ya kuwakera watu duniani au kwenye jamii au kwenye mkusanyiko wa watu. Umewakuta wale watu elimu yao ya chini wewe ya juu, kisa una Prado sijui umepaki unaanza maneno yako ya kifezuli. Dunia haiko hivyo. Yaani wewe unaishi mbinguni, unaishi gorofani, sijui uko nyuma ya nani, sijui nani anakusikiliza, sijui una nani mbele, sijui mzee wako alikuwa nani. Heshimu watu. Hata ukimkuta mkokota makopo mambo una 1000 mpe, una muache na maisha yake. Muache na slogani zake. Sio mimi mkokota makopo, huyu anakuja site mila gari ataiba, maisha yako hivyo. Mhukumu mtu unavyomkuta, sio unamhukumu mtu kwa maneno kwa sababu kapita na maisha yake tofauti na wewe. Unajua watu bado in the mid sense I need you. Some people.
Hey, woyo.
Doto Magari, Waswahili wanasema kwamba wakubwa hawakosei, lakini si kwamba hawakosei, walikuwa na maana kubwa. Pengine yapo uliojifunza mengi ambayo umeyakosea, lakini mwisho wa siku unawafunza watu wengine. Hapo umezungumza namna ambavyo hupaswi kumhukumu mtu mpaka pale utakapomkuta. Jambo gani ambalo kwako umeshawahi kulikosea na unalijutia zaidi, lakini mwisho wa siku unatamani vijana ambao wanakuwa, vijana ambao wanatafuta maisha wasiliharakie ama wawe na subira?
Yaani iko hivi kwenye maisha, kila jambo kwa kweli ambalo unalikosea ni kubwa. Hakuna jambo dogo. Unaweza kuwa umelikosea dogo lakini likawa kubwa. Unaweza kulikosea kubwa likaonekana dogo. Kwa hiyo jambo lolote unapomkosea mwenzio au kuna tofauti na jamii, tayari ni jambo kubwa, hakunaga jambo dogo. Unaweza ukaona wewe kwa kweli dogo, lakini kwa mwenzio tayari kashalichukulia uzito. Kwa hivyo vitu sio vya kusema, vipo kwa kila mwanadamu. Hata yule anaotuambia asubuhi, Allahu akibaru, amkeni swala ni bora kuliko usingizi, naye ana mapungufu kushinda yetu. Au yule anaambia saizi kanisani, yule anashika kikapu kile cha kutoa fungu la 10, fungu la 7, ana matatizo mazito, yetu yana nafuu.
Ndio.
Kwa hiyo kila jambo kwa mwanadamu ni zito. Ni kuomba tu uamke salama, Mungu akuepushe nayo, mabaya yapite pembeni, mazuri yawe mbele yako basi. Au mwenyewe akili yako sasa. Unaweza ukawa msomi lakini bado Hujawa na akili, una akili tu ya kusema saa hizi naenda darasani. Lakini bado hujawa na akili ya kidunia. Ambapo mtu tu anaweza akakukuta we hivi na hivi, tayari ushauchukua usomi wako pale ndo ufanye kazi. I need you, I make sense. Mimi nafanyiwa vitu vingi sana vya ajabu kwenye hii dunia. Watu wananichokoza, watu wananikasirisha, watu wananitukana kwenye mitandao, watu nikiposti wana comment vitu vya ajabu. Yaani mradi mtu anakutoa kwenye mood. Lakini kutokana na mimi ni maisha ya mtaani ndio nilioanza nayo na yafurahia. Najua ile ndio elimu na yale maneno yao mabaya ndio yananisogeza mbele. Unaweza kukutana na mtu ukiamka tu asubuhi, we mtu fulani hivi na hivi, we muwezi mtu fulani. Ah, unacheka, unapandisha kioo cha gari, unaendelea na maisha yako. Atajiona yeye sasa kokorochi.
Kuna wakati riziki ishaikupa mitihani mikubwa sana, maana unapenda kusema riziki ni mwanzo wa chuki.
Riziki kweli mwanzo wa chuki. Hata wewe huwezi kunikubali tena sasa hivi. Kwa nini niongope? Wewe unanikubali. Si nishakupiga teki.
Mimi nakukubali.
Madodi nini na melemeta, suti zinanibana kama mkono wa gita. Wewe suti ukivaa labda una msiba. Kwa nini unikubali? Sasa huwezi kunikubali.
Kwanza mmeona alichokivaa Dotto mkono huo.
Hata Isa kukubali Isa.
Hii barabendi pesa wewe.
Hiyo baada ya kuhesabu maokoto hiyo.
Ngoja nikwambie.
Zidondoshe basi hapa Dotto.
Wewe kama umechanganyikiwa.
Haya, wagaie, wagaie.
Mimi mtu wa riziki. Mimi mtu wa riziki. Kwa hiyo wewe kwako barabendi unafungia nywele.
Wewe.
Unaona? Yaani mtoka tofauti. I know, I swear.
Au anafungia simu.
I swear.
I swear.
Wewe barabendi kwako ya nywele.
Okay.
Mimi tena umenikumbusha kuna riziki nilitoa mlangoni, kwa hiyo nimefungua.
Jamani, kwa nini Farahani ameiona Farahani?
Una akili umenikumbusha. Mimi si barabendi.
Inawezekana amekukumbusha uendelee kuitoa hiyo riski.
Acha bwana, wewe umetoka Morogoro saizi na gari nyeusi kaya nyonya damu.
Sasa kuna namna sasa tulikuwa tunazungumzia kwenye riziki hapo.
Dotto ume
Kuna namna Dotto ishaikupa tabu mpaka kuna wakati labda au da bora tu ningebaki na maisha yangu yale yale tu na napata kitu changu naendelea na maisha.
Hilo swala umeongea una akili sana. Sometimes nakuaga peke yangu na ujue ukirudi nyumbani na familia vitu vingi unavifikiria. Kwa nini nimeachagua maisha haya? Ujue maisha yangu niko katika target, sijui umenielewa? Niko kwenye target kubwa. Yaani narudia tena niko vitani. Yaani sitakiwi kufanya ujinga, sitakiwi kuteleza. Kwa hiyo unaona mtu anaweza kukupigia simu anakutukana, kumbe kasharekodi, anakurekodi. Kwa hiyo vitu vingi unakutana navyo. Kwa hiyo kama akili yako I make sense, I need you, na wewe unalopoka. Lakini kutokana na mimi maisha yanayotokea watu wanayajua. Kwa hiyo mimi mtu akianza naanza naye. Hata serikali haishangai, unaona Dotto alikuwa mpiga debe, alikuwa anashinda mitaani. Kwa hiyo hata tukisikia maneno ya mtandaoni hatuyashangai. Kuna mtu, kuna maneno ukiongea watu wakushangae jinsi mazingira uliotokea. Lakini mimi mazingira yangu anayajua. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Alonipa pesa ndo namfurahia, so nipa namnunia. Kwa hiyo maisha yangu anayajua serikali. Kwa hiyo mtu akinitukana mtandaoni mimi naanza naye. Yeye ndo ataenda jela, atakamatwa yeye.
Kwa vile umezungumzia serikali hapo, umekuwa ni muumini mkubwa wa kuzungumza mambo mengi ambayo yanafanyika na serikali kwenye miradi, kuyazungumza ambayo yanatekelezwa. Na uzuri ni kwamba serikali haina dini, haimbagui mtu. Wapo viongozi ambao hawajasoma lakini wana nafasi kubwa na wanafanya mambo makubwa. Ulishawahi kutamani kuwa mwanasiasa, yani ile unawiwa tu kwamba natamani mimi siku moja wananchi wanichague?
Bwana, mambo hayo utakiwa uongee kwenye media bwana. Mimi chama changu si unakijua nilichokikuta nacho.
Issue sio chama. Chama hata inawezekana hata mtu mwingine yote akawa mwanachama. Lakini sasa ile kuaminiwa sasa kusema bana nataka labda wananchi wangu wa kata fulani ama mtaa fulani.
Bwana. Kwa nini siaminiwe na mimi mwanaharakati au nioni ninavyohamasisha vijana wenzangu kuwa rais wetu ni mmoja tu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa, mimi nataka wewe Dotto. Kwa mfano labda mtaa wako unakaa mtaa gani? Mtaa yani Kinondoni.
Kinondoni.
Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mtaa. Dotto alishakutamani pengine achukue fomu akagombania nafasi ya uchaguzi wa serikali ya mtaa?
Kwa nini sitamani vitu vya kawaida hivyo mdogo wangu?
Kwa hiyo
Kuongoza jamii si elimu, ni akili.
Ndio hicho.
Sijui umeelewa?
Natamani kujua, natamani kuongoza yani kwa level gani mtaani, diwani.
Vitu vingi natamani kuongoza, vyovyote watu kama wanavyoanza, vyovyote tu nitavyochaguliwa nitaongoza jamii. Kwa sababu naijua jamii na naijua elimu ya mtaani. Kwa hiyo najua ndugu zangu niishi nao vipi na niende nao vipi mpaka kuna kucha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo naweza kuongoza chochote nitachochaguliwa.
Na wewe mwenyewe sasa ukitaka sema nataka niwe sehemu ya kiongozi. Nataka kugombania serikali ya mtaa kwa maana ya mwenyekiti, tunaenda kwenye 2025 kuna udiwani, kuna ubunge. Wapi Dotto Magari unajiona kwamba hapa mimi?
Dogo wangu bwana, unaniweka kwenye target kweli. Hebu acha hivyo vitu, tuendelee na vitu vingine. Acha haraka. Dunia haitaki haraka. Kwani upendi kuambiwa?
Ila nia unayo.
Kwa nini sio na nia na mimi mwanachama?
Sawa. Kadi yako namba ngapi Dotto?
Mdogo wangu, mimi mzalendo wa kweli. Bwana huyu. Ana haraka huyu. Yaani anataka kunijaza, huwezi kunitoa kwenye target. Wewe mwenyewe unapenda uwe na maisha mazuri.
Kwa hiyo of course.
Kwa hiyo sasa mimi sipendi, kwani sichaguliwe kuongoza wenzangu.
Basi
Kama Dunia inaniangalia.
Tumtegemeeni Dotto Magari siku moja jamani, pengine kama ni mwenyekiti, kama udiwani, kama ni ubunge.
au nione nilivyopendeza. Nasema leo tu
Awe.
Yaani ndio kiongozi pale unatoa sera. Tupe vitu. Umesimama mbele ya wananchi unawaambiaje?
Ndugu wananchi.
Kampeni manager yako atakuwa Isa.
Unanitajia mtu gani huyo bwana? Mtu dalali.
Ndio unaomba kura za ubunge wa jimbo la Central.
Twende kazi.
Twende kazi.
Jamani wananchi wangu, msio na wasiwasi, yote yataisha. Naomba mnisikize kwa makini. Tuwe na amani ya kutosha. Sawa, muangalie kiongozi anaofaa. Basi.
Dotto Magari oye.
Oye.
Dotto Magari
Isa hapo ndo kampeni manager yako Isa.
We, Sinamtoa pale.
Isa Tambu.
Pale namtoa naeka benki, tawi la benki.
Dotto, sasa hivi umekuwa unaonekana kwenye mambo makubwa pia ya kinchi, mchango wako unaonekana. Kuna namna ambavyo umeongeza marafiki wengi kupitia kufahamika sasa hivi na viongozi wa nchi. Inawezekana kuna watu walikuwa wamkubali Dotto kipindi hiko, lakini sasa hivi Wana-
Hapo na akili. Labda nikwambie iko hivi. Hata wewe mwenyewe umenikubali baada ya kuniona sasa hivi. Mama kanita. Sio wale tu, hata wewe. Kwani unawasemea wenzio wakati wewe mwenyewe mmoja wapo? Ujue mimi niko live Wewe bila hivyo usingenishobokea.
Sawa. Katika mimi na wengine wapo kiasi gani?
Wengi sana. Wengi nawaona kwenye DM. Hongera bwana, sio nini. Mbona mwanzo hujaitoa hongera? Sasa hizi tena ndo unaitoa hongera. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni binadamu na mimi mtoto wa Kiislamu nawapokea. Huwezi kuwa crush. Unawapokea. Kwa hiyo wao ndo watarudi tena darasani. Mbona yule mtu tulimfanyia mabaya lakini yeye katupokea? Unajua mimi ni shule tosha. Yaani wao watajua mimi nitawapokea kivingine, lakini mimi nawapokea vizuri kama vile siwajui. Ndio dunia iko hivyo. Yaani yote alokukela, alokufanyia mabaya, wala usimlipizie. Endelea kumpokea yeye. Wewe utapokuwa una nafasi ya juu. Wala usimtenge. Tena mpe na nafasi pale. Wewe utasimamia hichi ili ajue dunia iko hivi kumbe. Da. Kwa hiyo mwenye atakonda kwa nafsi yake, atakimbia pale ulipo wewe kwa nafsi yake, akikumbuka yale mabaya yake. Utasikia tu anakuaga tu bwana nasafiri. Kwa sababu roho mpya, amini. Kwa nini mimi nilimfanyia ubaya Dotto Magari? Lakini ndio kwanza kanichukua na kaniweka sehemu ya riziki. Sijui kama kwake atalala. Kwa lile shetani alolifanya baya, litakuwa linamrudia. Ndio maana naambia wote umfanya mabaya yamrudia.
Hivi Dotto, unajua umesafiri safiri sana hapa katikati. Nchi gani ambayo ulienda yani ukasema da, huo sasa ushamba na uona huu hapa?
Sehemu yote utapoenda kuzunguka lazima ushamba uone. Si ndio umefika? Kwani ujikubali uongo? Sehemu yoyote.
Kitu gani nakikumbuka ulipofika nchi fulani?
Vitu vingi tofauti na huku kwetu, vitu vingi. Vitu vingi sana. Yaani vitu vingi nikisema nitaonekana muongo sababu kila siku watu wanaenda Maulaya wapi. Vitu vingi sana. Yaani hata wewe binti yangu uende sehemu upande ndege size uende Ulaya, lazima ujione kweli mimi mshamba. Utavikuta vitu vingi sana, yaani uamini. Hivi vitu ndio vinafanyika huko, ndio maana ikaitwa Ulaya. Kwa hiyo ukitaka kuviadisia kwa uongo. Ndio maana mimi nashangaa mtu akienda Ulaya, yeye tena ndo kawa kuhadisia kule Ulaya, yeye ndo kama mwana matangazo. Ya nini? Fuata mipango yako. Kwa sababu unamfundisha mtu kati nchi zote zinapokea kila makabila, kila nchi, kila watu inapokea, waweke makazi. Wewe leo inakuwaje unakuwa msemaji? Kwa sababu kila nchi ukienda unakuta wabongo. Tena wengine wanakuambia wana miaka 20. Yaani wewe ndio hicho unachoshangaa. Anakuambia ndo tunapokea wabongo na maisha yanaendelea, unataka kazi wapo hivyo. Sasa kwa hakuna tena vitu vya kushangaza sasa hivi. Kila sehemu utaenda lazima umkute ndugu yako. Kiswahili kipo. Na Kiswahili unaambiwa lugha ya taifa. Kwa hiyo tusiongopeane.
Sasa ukiachana na familia ambayo Dotto baba sababu ni baba, familia inaishi kwa kumtegemea na kumtazama yeye. Achakarike, riziki ipatikane. Ningependa kujua baba Dotto, kuna kwa sababu ya riziki ambayo unapata, kuna vijana ambao labda umeajiri kwamba sasa bana vijana wangu wanafanya kazi fulani, wanafanya kazi fulani.
Hivyo vya kuuliza mdogo wangu. Sasa mimi sijui kuandika, kuna vijana wapo.
Na wanalipwa kila mwisho wa mwezi.
Kila mwisho wa mwezi na wengine kila siku. Na hivi vinavyoongea watu wanajua Dotto ana vijana wangapi. Wanajua watu. Huwezi kila kitu ukafanya peke yako. Riziki wape na wenzio. Vitu vyote siwezi kupokea simu. Sawa bwana, nende huku nimjibu huyu. Sometimes mimi nisipo, wageni wanakuja wanataka gari. Kuna mwingine anunui kitu bila nione mimi. Kwa kuna vijana pale. Bwana mpokee huyo. Bwana huyo ukimwona ndo mimi. Zamana yako.
Sijui kakuona kwenye TV hapo.
Zamana watu wengi sana wanapiga. Watu wengi si ndio watu waliosema bwana hongera leo anamfanyia hongera. Wakati mwanzo ndio bwana huyo huyo kabisa huku. Wewe boko tena hilo hilo. Sijui unanielewa. Lakini saizi bwana hongera.
Nyie binadamu.
Eti hilo muui hilo.
Ndio hayo tunarudi riziki mwanzo wa chuki. Zamani huyo mbona hilo muui chukua hili? Kaka, kapita huku. Wewe ndio unamfundisha, wewe ndio unampokea, unamtetea. Saizi anatuma message, hongera sana. Binadamu acha, binadamu kuishi nao kazi wewe.
Kwa kuna vijana ambao Dotto nyuma wanasukuma vitu na wanapata riski zao.
Kwa sababu yangu mimi wanalisha familia zao. Lazima niwalipe kila siku na mwisho wa mwezi. Kwa sababu huwezi kusema mtu unamlipaje mwisho wa mwezi. Hizi siku nyingine anaishije?
Kwa unalipa kila siku
na mwisho wa mwezi. Siwezi kuongopa mwisho wa mwezi. Hizi siku nyingine ataishije binadamu mwezi hiyo? Kwa nini utegemee mwisho wa mwezi? Inabidi leo kila siku muangalie kwa sababu anafanya kazi zako. Ukisema mwisho wa mwezi ina maana ni utumwa, unamuonea haki zake. Yaani hata nyie mnawaajiri watu, usipende kusema mtu unamlipa mwisho wa mwezi. Mpe mwisho wa mwezi na kila siku muone kibinadamu. Utajua wewe mwenyewe. Bwana hichi nenda kaangalie familia. Ukisema mwisho wa mwezi bado umemtesa, unamnyong'onyesha. Yaani watu wote naomba wabadilike, wewe kama Dotto Magari.
Kwamba anaishije sasa hizi siku za kati?
Kwa nini mtu mlipe mwisho wa mwezi? Hizi siku nyingine anaishije?
Kabisa.
Kwa hiyo unamweka kwenye target, lazima akugeuke siku yoyote. Anaona huyu mtu hayuko pamoja na mimi kiubinadamu. Mpe mwisho wa mwezi na kila siku muone.
Muone.
Utaona maisha yako mazuri na kazi zako zitaenda vizuri. Lakini huwezi kusema mtu unampa mwisho wa mwezi, ni ngumu. Ni ngumu. Dunia kuna kupanda daladala, kuna naye anaombwa na ndugu zake, kuna kuumwa, magesi yanaisha, maumeme, hasa umeme ndo kwenye nyumba.
Kuna kuumwa.
Kwa hiyo hiyo ndio waajiri wote bwana. Waeleze pale.
Oyo.
Nyie waajiriwa.
Waajiri.
Sijui umenielewa, waajiri nyie mnawaajiri watu. Usipende kumwambia mtu unamlipa mwisho wa mwezi. Mpe mwisho wa mwezi na kila siku muangalie kiubinadamu. Kwa sababu mtu ana familia, mwingine anashindwa kukwambia tu kwa sababu anasema nikisema itakuwa. Acheni maisha yenu kwa sababu mnajisifia sana madisco huko, mnavimba, mnanua mamomwete, sio mamomwete, sio mnaita matupa makubwa kama nani anayo. Acheni. You need sense, you need you. Mpende mtu kwa kila jambo na kila hali na kila muda. Usimpende mtu kwa tarehe. Wewe ungeishi kwa tarehe ungefikia hivyo kichogo wewe. Kwenda get out.
Dotto na quote yake moja alisema sisi wengine hatuna vikubwa lakini hivi hivi vidogo tuna share.
Mimi bwana kuna vitu vingi vya kujifunza pamoja na hiko ambacho Ziza umekizungumza. Kuna wakati mtu anapozungumza unatazama, lakini pia vile vile maisha halisi ya mtu, kila ambacho anakitoa Mwenyezi Mungu ndo anampa zaidi. Matokeo hata Dotto Magari hapo mzee amesema ameajiri watu, lakini kuna namna ambavyo anaona. Yeye amekuja Clouds kwa ajili ya interview, lakini amefungua bunda sijui nikampa nani na nani. Lakini you never know, na hapa pia akadondosha.
Anajipigia kampeni lakini kashakwambia umetoka Morogoro.
Watu wenyewe. Kwa mwisho wa siku kuna haja ya kujifunza kwenye hiki ambacho amekiongea. Hata kitu ambacho tunamalizia, si ndio?
Kabisa. Yes, tunamalizia.
Time yetu sio rafiki.
Yeah.
Nafasi ya digital platform ama mitandao ya kijamii ukiutumia vizuri utakunufaisha. Nini haswa unaeleza vijana? Kwa sababu kuna wakati kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa vijana, unaona mtu anataka kutrend lakini anafanya kitu cha ajabu, mtu labda anavua nguo, yani vitu ambavyo havikubaliki kwenye jamii. Una nini ama ushauri wako ni upi kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii? Dotto umekuwa ni balozi mzuri, umeona kuna wakati TCRA wanakuangalia kama ni balozi mzuri ambaye unafikisha ujumbe mzuri lakini pasina kuvunja taratibu. Karibu.
Yaani iko hivi kwenye maisha ujue kila mtu sasa hivi yuko kwenye mtandao wa kijamii. Yaani bila mtandao wa kijamii hajajulikana, sijui umenielewa, wala hajisikii kama yupo duniani. Kwa hiyo ninachowaomba tu wafuate katiba ya nchi na mitandao ya kijamii na sheria zake, basi tutaishi nao vizuri na wataishi vizuri kama sisi. Unajua kuna mtu mwingine kwenye mtandao wa kijamii anaweza kutumia picha za ajabu. Ujue ni tatizo, shida ile. Kwa sababu tayari wakiangalia TTC nini mnasema TCRA tayari washajua simu gani ndio ilituma.
TCRA.
Kwa hiyo ninachoomba watu wasifanye vile kwenye simu za watu. Unajua mtu anaweza ukachanga simu yako mjui mtu, umeamka tu unafungua unaona mapicha ajabu ajabu. Why?
Ukikutana nazo hivyo kwa mtu kama unachukua uamuzi gani ama unafanya nini?
Kwa sababu mimi bado nina elimu duni ya kimtani, siwezi kuwamaki kwa sababu maisha nilotokea nayajua. Nazifuta tu na kumblock. Nikiona bado anazidi tu nampigia live, oya mwanangu, maisha ya kishamba si sawa mwanangu, tutafuatana live sio kwenye mtandao, nitakutafuta ulipo. Basi unaachana naye. Anajua huyu mtu yuko live. Lakini ukitaka kuwa maki nini ndio ile sasa kuchokoza, anakurekodi, si umenielewa bwana?
Sasa Dotto, hapa watu wameona umesimama mwenyewe, suti yako kali, umemwaga sera. Hakuna mama waheshimiwa huko DM wanaokuja? Madada zetu wanataka
Acha kugombana na watu.
Mawifi zetu hawaji huko
Acha maneno yako.
Hayo.
Ndugu yangu DM huko.
Nani aje? Mimi sitaki uongo, sina mtu yoyote DM. Nani atanipenda na maneno haya? Wanawake wanataka wanaume wakarimu. Mimi nina mdomo. Nani atanisogelea? Mimi ukiwa na kilemba kibaya, kichogo kimekomwe na kusema. Sasa nani atanipenda?
Sasa kwa mantikio, kwa hiyo
Eti mimi sipendi ujue dadangu. Na mimi
Sasa itakuwaje?
Bana.
Si lazima
sinaga mambo ya mashangazi kwa sababu nina mdomo. Maana hata ukiwa shangazi unakuja kwangu ujipange. Upendeze, unukie, viatu nivione vyako, umenunua kweli.
Bana mtazamaji wa
Kwa hiyo nina vitu vingi vya kukugundua wewe shangazi.
kabla hujafunga samahani, kabla hujafunga natamani kujua kwa maana kwa mantikio unaishije na ule bibie pale ndani? Kwa sababu kusema una mdomo, yani unaishi naye vipi?
Ah, huyu bwana. Bwana huyu, bwana huyu. Jamani, kipindi nashukuru kimeenda vizuri.
Tufungie basi.
Nakushukurini.
Haya, funga kipindi.
Tufungie.
Hamna kipindi nashukuru ni kizuri, wadogo zangu mmenipenda, kaka yenu mmeniheshimisha.
Kabisa.
Ujue Clouds ni media kubwa duniani.
Kabisa.
Tunashukuru.
Na mimi katika maisha yangu yote hii ndio redio ya kwanza kunipa ustaa, kuheshimika hapa. Tena nilikuja na lift hapa. Si bwana?
Jahazi pale
Bwana ndio maana nasema siku Mungu si kiziwi. Sawa, mpewa pokonyeki. Hapa nililetwa na lift.
Kabisa.
Na nilivyomaliza kipindi acha nianze kuhangaika kumdipu yule jamaa alonileta. Haki ya Mungu.
Kakuacha.
Kaniacha. Si unanielewa? Nikaondoka si una lift ya nani hapa, jamaa alikuwa yuko hapa ofisini. Tena naye kana ananijua. Ngoja Abdul gari yake ilikuwa linazimika zimika. Nani huyu? Ah. Sijui nani. Maisha haya. Nililetwa kwa kutupwa hapa lifti. Tena mtu hata sijui unaenda Mikocheni, unaenda wapi? Nikaja kumwambia kati. Maana nilikuwa nikimwambia mwanzo angenishusha. Kufika kati nikamwambia mimi naingia Clouds hapo.
Mpewa hapo konyeki.
Ah, kweli Mungu mtu senyawe. Ndio maana mimi namheshimu kila mtu.
Ndio.
Kwa sababu mimi mwenyewe labda nikwambie kwenye maisha yangu nimetokea maisha ya kuomba. Labda leo nikwambieni. Ndio maana mimi nikiombwa natoa. Mimi sina chochote ujue watu wamenizidi mara 100. Hata nifeleo hata mtu afeleo afufuke asifufuke mimi bado simfikiki hela. Lakini kwa sababu nimetokea maisha ya kuomba ndio maana mimi natoa. Maisha yangu mimi nayajua. Kwa hiyo mtu akikuomba sio uongo. Lakini kuna mwingine anakuomba chuma ulete, mwingine anakuomba kulete mazingzong. Kwa hiyo maisha na mitihani mingi.
Bana, Oktoba 29 Central Clouds TV imefikia tamati na tunakuacha na status ya Clouds TV.
Akili zimekutulieni leo. Yaani nyie mkajua mtaniweza. Wewe umesoma mpaka nini? Umemaliza chuo au form 6?
Asante kwa kutazama show.
Fine. Na wewe
Kwanza wewe ni mchekeshaji.
Status inafuata.
sijui wewe umesoma. Yaani nyie wote mmesoma. Yaani nyie leo.
Baya Dotto, asante.
Mungu kweli haki ya Mungu. Ndio maana nakupendeni wasomi.
Asante kwa kuja.
Yaani.
Yangu Abdul.